A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uhayyikum ayuha almushahiduna alkiram liqanati Assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi watazamaji wapendwa wa chaneli yetu ya Assalam TV, tumekuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu tukimwomba Allah subhana jalla jalalu atukutanishe katika dakika hizi za kheri, tunufaike katika dini, katika yale yenye kheri nasi katika dini, dunia na akhera. Ndugu yangu katika iman, kwa hakika hakuna jambo lilokuwa adhimu sana kama ilmu. Allah subhana jalla jalalu katika sifa zake Al-Alim, kwamba yeye ni mjuzi. Allah subhana jalla jalalu amewaweka wale wenye elimu katika manzila iliyo kubwa sana, akasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Anasema Allah subhana jalla jalalu ya kwamba Allah mtukufu ameshuhudia ya kwamba hapana mola isipokuwa yeye anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake, na malaika na wale waliopewa ilmu. Tazama khitabu hii ya Allah subhana jalla jalalu, ameianza kwa nafsi yake, kisha amefuatisha kwa malaika, na kisha sehemu ya tatu amewaleta wale wenye elimu kwamba wanashuhudia jambo hili adhimu ambalo ni msingi wa uwepo wa mwanadamu katika dunia, nalo ni jambo la tauhidi. Kwa hivyo yule mwenye akili ni yule ambaye atashughulisha nafsi yake katika kutafuta ilmu pasina kutazama awaiqul umri, mambo ya umri, au kutazama jinsia alionayo, au kutazama hali alionayo, au kutazama cheo alichonacho, lakini kwa ujumla yote inatakiwa awe katika kutafuta ilmu, kama ambavyo Allah subhana jalla jalalu ameweka kwamba hawawi sawa wale wenye kujua na wale wasiojua. Akasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanalingana wale ambao wenye kujua na wale ambao wasiojua? Aljawabu la, hawawezi kuwa sawa. Hawawi sawa katika vyeo vyao, kwa sababu wale walioamini Allah anawanyanyua, lakini wenye elimu anawanyanyua zaidi, kwa kauli yake Allah subhana jalla jalalu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mtukufu anawanyanyua wale walioamini, lakini wale waliopewa ilmu baina ya hawa walioamini daraja zao zinakuwa ni za juu zaidi. Na wala watu hawa hawalingani katika kufahamu mambo na mifano inayopigwa mbalimbali katika maisha haya, mifano inayokuja katika Qur'ani, mifano inayoletwa katika zama, hawalingani katika kuifahamu mifano hii. Allah mtukufu baada ya kuwa ametaja jumla ya mambo katika aya, dalili zake ambazo zinajulisha uwepo wake, akasema watilkal amthalu, na hiyo ndiyo mifano, nadhribuha linnasi, tunaipiga mifano hiyo kwa watu, lakini nani wanaifahamu mifano hiyo? Allah mwenyewe akasema wala yaqiluha illa alalimun, hawawezi kuifahamu mifano hiyo isipokuwa wale waliopewa ilmu. Pia hawawezi kuwa wanalingana watu hawa katika hata kumwogopa Allah subhana jalla jalalu. Mwenye elimu anamuogopa zaidi Allah subhana jalla jalalu. Allah subhana mwenyewe anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wale wenye kumhofu Allah zaidi miongoni mwa waja wake ni wale waliokuwa wamepewa ilmu. Hawalingani watu hawa pia katika manzila yao kwa Allah subhana jalla jalalu, kwani hawa waliopewa ilmu wamefananishwa na lauhi mahfudh kwa kuwa wamehifadhi maneno ya Allah subhana jalla jalalu, kama mwenyewe anavyosema bali hiya ayatun bayinatun fi suduri alladhina, kwamba hizo ni aya ambazo ni dalili za Allah mtukufu na ni ayati, ni Qur'ani, ni maneno ya Allah, yapo katika nyoyo za wale ambao wamepewa ilmu. Kama ambavyo Allah subhana jalla jalalu anaona kwamba hawa hawalingani hata katika fadhila zao na katika kuyafahamu mambo yanavyoendelea katika dunia. Unapotaka kudiriki uhakika wa mambo lazima uwe na elimu, na kama mtu ana elimu hawezi kudiriki uhakika wa mambo, atakuwa anayaona mambo kwa nje, lakini hawezi kufika katika kina chake ambacho kitakuwa kinajulisha yule mwisho wa yale mambo yanavyokwenda. Na unaweza ukayaona haya katika kisa cha Karun na Nabiyullahi Musa, pale ambapo Karun alipotoka akiwa amevaa mavazi yake ya thamani, akiwa na dhahabu na mali na pesa, amezungukwa na hashia wapambe nuksi ambao wamemzunguka wote wanamhudumia bwana mkubwa. Wakasema wale ambao hawajapewa ilmu, yaleti na sisi tungelipewa kama alivyopewa Karun. Lakini wale wenye elimu wakawatazama wale wasiokuwa na elimu, kwa sababu walijua kwamba adh-dhulmu dhulumatin yawma al-qiyama, adh-dhulmu dhulumatun yawma al-qiyama, kwamba dhulma ni kiza siku ya Kiyama, wa dhulmu la yadumu, na kwamba dhulma haidumu. Na wakajua ya kwamba la tahsabanna Allahu ghafilan, la tahsabanna Allaha ghafilan amma yaf'alu adh-dhalimun, usidhanie ya kwamba Allah amesahau yale wanayoyafanya au ameghafilika na yale wanayoyafanya madhalimu. Basi wakajua kwamba mwisho wa huyu Karuni hauwezi kuwa ni mwema kwa ile dhulma kubwa anayoifanyia nafsi yake na dhulma kubwa anayowafanyia watu wake katika kula mali za haramu na mengineyo. Kwa hivyo wakawaambia wale wajinga, waihakum, hebu nyinyi, wailakum, mna nini nyinyi? He, ajabu iliyoje! Lakini thawabu za Mwenyezi Mungu khairun, ni bora kuliko haya ambayo munayaona katika dunia. Lakini wale wajinga hawakuyafahamu haya, hata ilipokuwa tayari wameshaangamizwa yule Karuni na Allah mtukufu amemzamisha. Kilichotokea ni kwamba wale wajinga ndo wakadiriki wakati huo, wakajua ya kwamba liadeti kama Mwenyezi Mungu angetupa kama alitupa Karuni, na sisi tungekuwa ni miongoni mwa wenye kuangamizwa. Na hapo wakatamka kwa ulimi wa kweli kabisa ya kwamba kwa hakika kama kwamba Allah mtukufu ametaka kutuokoa kutokana na balaa hili. Ukitazama mambo haya utajua ya kwamba wale wenye elimu daraja yao imekuwa ni kubwa kwa sababu ya ile elimu waliopewa. Kama ambavyo ukirejea katika kisa cha malaika na Nabiyullahi Adam, utaona hawakusujudishwa malaika kumsujudia Nabiyullahi Adam isipokuwa kwa ile elimu aliyopewa Nabiyullahi Adam. Na kwa ajili hii wale wenye akili katika zama zote katika dunia wamejua ya kwamba hakuna sharafu wala utukufu isipokuwa katika elimu, wakaikimbilia ile elimu, wakaisoma ile elimu, sawa ikiwa wana umri mdogo au mkubwa, na kama ana umri mkubwa pale alipokumbuka akaielekea katika ilmu. Na wale waliokuwa wamekwisha kupata ilmu bado wakaendelea kuitafuta, wakijua ya kwamba wama utitum min alilmi illa qalila, hawajapewa katika sehemu ndogo kabisa, hawajapewa katika elimu isipokuwa ni sehemu ndogo na sehemu chache kabisa ya elimu. Al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullahu ta'ala alitoka wa huwa ibnu 70 ama, naye akiwa na miaka 70. Faqila la, akaulizwa ila aina ya aba Sha'tha, unakwenda wapi ewe baba yake Sha'tha? Na huyu alikuwa ni tabi'i maarufu, ni mtu aliyesoma kwa masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa muda mrefu, amesoma kwa masahaba 70 walipigana vita vya Badri, lakini anatoka akiwa na miaka 70 anatafuta ilmu. Akaulizwa unakwenda wapi? Akasema litalabil ilmi, ninakwenda kutafuta ilmu. Hii ni udhuru wako wewe ndugu yangu. Kwa nini usiingie katika sharafu hii, ukaenda katika sehemu za darsa, ukaenda katika sehemu ambazo zinatolewa mauidha, ukakaa katika channel za kheri kama hizi, ukapata kusoma? Walillahi alhamdu wal minna. Leo asubulu maisura, njia zimekuwa ni nyepesi na kila pahala unaweza ukapata channel hii na nyinginezo ambazo zinafundisha yale ambayo ni ya kheri daima na yanaeneza katika ilmu. Tumalizie muda huu mchache ambao tunakutana katika meza hii ya kheri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na iliyobarikiwa kwa idhni yake Allah subhanahu jalla jalalu, kwa maneno ya al-Imam Aflah Ar-Rustumi, miongoni mwa wanachuoni wakubwa kabisa wa Maghrib al-Islami, upande wa Maghrib ya Kiislamu, akawa akisema al-ilmu abqa li ahli al-ilmi athara yurika ashkhasahum rauhan wa ibkara, elimu inawabakisha wale wenye elimu, inawabakishia athari zao, ni kama kwamba unawaona asubuhi na jioni. Wadhu hayatin wa fi ilmin wa dhu adabin, na yule ambaye ana uhai na akawa na ilmu, Na ana adabu, basi hawezi kuwa amekufa. Mamata abdun qadha fi dhaka autara, hawezi kuwa amekufa mja ambaye amemaliza umri wake katika hiyo ilmu. Kama ambavyo wadhu hayatin wa fi jahlin wa manqasatin, na yule ambaye yuko hai lakini ni mjinga na ana upungufu wa ilmu, kamayitin thawa fi ramsi asara, ni kama maiti ambaye tayari amezikwa muda mrefu sana katika kaburi. Alilmu ilmun kafa bililmi makrumatan, elimu ndo elimu na inatosha elimu kuwa ni utukufu. Waljahlu jahlun kafa biljahli idbara, na ujinga ni ujinga na inatosha ujinga kuwa ni kurudi nyuma. Alilmu sharafun a'dhim bihi sharafan, elimu ndiyo utukufu na utukufu huo ulioje. Waljahlu jahlun kafa bil, na waljahlu arun kafa biljahli ara, na ujinga ni aibu na inatosha kuwa ujinga kuwa ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo tujifanyie hima katika kutafuta ilmu na tujitahidi katika kuhudhuria na kusikiliza na kuangalia mambo haya ya kheri ili tupate salama ya dini, dunia na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.